La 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 la.
Mi siamini kama ni mzigo kwa sababu nobody knows tomorrow, kwa sababu mi hata mwenyewe nikiwa hata peke yangu kesho yangu sijui ipoje. So mi nadhani dua la wengi ni dua la Mungu.
Okay.
Sasa nikuwa ni mzigo. Mi nadhani wanipunguzia baadhi ya vitu kwa sababu kwa mfano leo mtu kama Ibra akitoa ngoma K8, mi hata sipotoa ngoma inaonekana ni Ibra ni msanii wa Konde Music, so na mimi niko pale. Akitoa ngoma Country Boy, umeona?
Sawa sawa.
So inaonekana mi nadhani sio mzigo. Alafu pia mziki wangu mi hauwezi kuathirika au siwezi kuwa mzito kuyafikia malengo eti kwa sababu nina record label. Nadhani record label itanisaidia zaidi kufikisha malengo yangu mbali kwa sababu kazi wasanii tutasaidiana, tutashirikiana. Hapana hapa mimi nadhani fanya hivi, fanya hivi, so kutakuwa na huo ushirikiano. So mimi nadhani hiyo itani push, itanipa speed nyingine zaidi kubwa zaidi. Mwanzo nilitengeneza management ambayo inaweza kunisimamia mimi.
Ndio.
Nikatafuta, nikachagua viongozi. So tukatafuta office kwa sababu mnajua mziki ni biashara. So I needed everything to be official.
Yeah.
Like if you wanna book me, huwezi tu kunipigia tu simu eti bana Harmonize na show yangu si Nairobi, si show wapi. Lazima utume email, uweke hizo detail, kuna mtu ambaye atapokea emails. Lakini kitu kiwe official and that's what I wanted.
Okay.
Then from there nikaona of course najitosheleza na hivyo vitu vyote, mfumo umekaa vizuri, nikaona kabisa okay, hata nikimpa nafasi kijana mwenzangu hapa naye akatimiza ndoto zake haiwezi kuwa mbaya. So akaja Ibra, lakini pia akaja Country Boy, akaja akina Chid na Kill. Ilipofikia wakati ambao nahitaji mwanamke wa kumshirikisha kwenye wimbo wangu, so nikakutana na Angela. So that's why Angela, she is here today.
Ah, tangu watangazwe Chidi na Kill hatujaona chochote kuwahusu wao. Kuna ukimya hivi.
Mi nadhani ni transformation.
Okay.
Inakuwaga hata mchezaji unavyohama timu kwenda timu nyingine. Let's say huyu ni mchezaji wa Barcelona leo Messi akitoka akienda Man City pale, lazima atakutana na Bundesliga moja pale hatari, kwa lazima aweze kucope.
Okay.
Licha ya ufundi wote, lakini lazima uweze kumatch na uweze kucope na mfumo. Mimi naamini Chidi ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini Kili pia ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, na ndio maana ilivyokuja propose hakukuwa na kipingamizi kwamba tunaamini kwamba they are so talented. Lakini mimi nadhani ni transformation period na kila record label inakuwa na mfumo wake. Of course wapo katika maandalizi ya mwisho kabisa kukamilisha album zao. So itakapokuwa tayari, of course we have to go. Lengo la Konde Music Worldwide ni kushikana vijana sisi wenyewe kwa wenyewe, kuhakikisha kila mtu anakimbilia ndoto yake. Mimi naamini bila management ya Konde Music kuamua kwamba okay, let's just sign Kili and Chid, nadhani ingekuwa ni wakati mgumu kidogo, kwa sababu sio kwa ubaya, lakini walikuwa under management. So ina maana ikiwa tu mtu ambaye yuko mtaani kutaka kumsign Chidi au kumsign Kili, lazima atakuwa anajiuliza mara mbili mbili, da, hivi itakuwaje hapa? Sitakuwa naingia matatizo na record label yao.
Ndio.
So kwa sisi tuchukua kama ni vijana wenzetu, na mimi ni msanii, nimepitia record label pia najua. So yani licha ya vipaji na kila kitu, lakini ni kitu ambacho mimi ni mtu wa emotion sana. So najua hisia za kibinadamu sana nazo. So na kabisa kwamba ni msanii mwenzangu, and imagine ingekuwa kama mimi nikuta mimi kipindi ambacho niko under record label situation, kwa sababu siamini kwamba situation ya Chid na Kili kuondoka kwenye record label iliyopita kwao, yani kwamba ilikuwa ni bana basi tunaondoka ni fresh. Kulikuwa na vimaneno viwili vitatu vya hapa na pale, kama wengine kutokuridhika na vitu kama hivyo. So me what I believe ni naamini katika ubinadamu na naamini katika kufanya kazi kwa ushirikiano. So mimi naamini wakati utafika, kazi zao zitatoka, tutazisikia sana tena zaidi ya sana, zaidi ya before.
Tukiachana na album ni maamuzi ya mtu kwamba fulani awepo au fulani asiwepo. What do you believe kwa wasanii wa Nigeria, au bado wanaamini sisi tuko very local, that's why sisi ndo tunafanya nao kazi sana kuliko wao kufanya kazi na sisi?
No, I think swala sisi kufanya kazi nao sana kuliko wao kufanya kazi na sisi is not about sisi ni local, no, hapana. Kila sehemu mziki una mipaka mingi sana na una makundi mengi sana. Na the best thing nilichojifunza kwenye mziki ni kuwa perfect and kuwa good in your cycle. Ushaelewa? Yani kwamba East African music na West African music is a little bit different. So kama umezaliwa East Africa, kisha kwamba unakuwa nguli kwenye side yako. Kuna wasanii wanaitwa akina J Balvin wale Puerto Rico, kwao ni wakubwa sana huko Puerto Rico. Ukitajia J Balvin yani inatakiwa utulie, wana numbers akina nani wale akina Daddy Yankee wale ni wakubwa seko yao, lakini sio wakubwa Marekani wala sio wakubwa London. Ushaelewa bwana? So kikubwa ni kuwa wao West Africa wametuzidi in terms of wao wanaimba Kizungu, kwa sababu unavyoimba Kizungu una connect na Zimbabwe, una connect na Mozambiki, ndio maana una connect na Rwanda, wapi. Ndio maana umeona wasanii wa Nigeria wanaenda kufanya show katika hizo nchi zote hizo, lakini ni ngumu sana kusikia msanii wa Tanzania au Kenya anaenda kufanya show, let's say tufanye wapi, labda South Africa, anaenda kufanya show labda wapi, Burkina Faso, Cameroon, kwa sababu wao kinachowasaidia ni lugha ambayo wanaimba. Of course wanachanganya na lugha yao Nigeria, lakini most of the lyrics zinakuwa ni za Kiingereza. So hiyo ni advantage kwao, na sisi kwa kuwa tunaona hiyo wasanii wa Tanzania, kwa kuwa tunaona hiyo cloud walionayo kwamba huyu jamaa ukienda Malawi ni mkubwa, ukienda wapi ni mkubwa, so tunakuwa tunatamani kufanya nao kazi. So mimi nadhani different ni language, na wao wametu overtake, yani wao wame advance kwenye markets. So wao wanaweza kufanya show London, wanaweza kufanya show wapi US, wanaweza kufanya show Paris na wapi, kwa sababu markets yao ime advance kabla yetu sisi. Lakini mimi hilo pia nimeligundua, na nimegundua kwamba mwanzo nilikuwa naona kama ukiimba Kiingereza bado unakuwa kama sio mzalendo, unakuwa sio kama Mtanzania, unatakiwa utangaze lugha yako. Kumbe nimegundua kwamba ni wakati sasa hivi wa kutangaza muziki wetu, sio wakati wa kutangaza lugha. Lugha ishakuwa ni kubwa sana. Yaani kwa Afrika Kiswahili ni lugha ambayo si ni ngapi? Huwezi kuitoa kwenye top 3, si ndio? Lugha kubwa Afrika huwezi kuitoa kwenye top 3. So it means kwamba lugha yetu ishaenda, ni wakati wa kutangaza muziki wetu. Lakini sio mbaya kuchanganya maneno mazuri ya Kiswahili kwa sababu una present pia Utanzania wako. So kwenye All Nights kama umepata nafasi ya kuisikia, ukisikia lyrics unakuta kuna maneno mazuri machache tu ya Kiswahili, lakini ni ngoma ya Mtanzania imefanyika hapa hapa, producer ni Mtanzania, video imeshutiwa Zanzibar, lakini everyone can understand. Mtu yoyote, Mchina, Mjapani, wapi anaweza kuelewa. Mimi nadhani is the way to go ili kuweza ku-extend market yetu iweze kuwa kubwa zaidi.
Nataka kwa upande wako uniaminishe ama kama unaamini kwamba followers ambao uko nao Instagram ndio followers ambao wananunua ngoma zako katika digital platforms.
Kwa 70% naweza nikasema hivyo kwa sababu like when you get numbers and that's you receive number, kwa sababu kama ina subscribers ni YouTube 2,300,000 labda watu ambao wamesubscribe, ina maana nikiweka tu ngoma yangu ina maana mtu anakuwa ni wa kwanza anapata notification, kwa lazima automatically ataanza kuangalia. Lakini hicho sio sisi tu, hata Marekani kuna vitu vinaitwa billboards, chart zile. Kwa mtu ngoma yake hata ikiwa ni, lakini ikiwa pale kwenye billboard iko namba 1, wewe siku moja kitu una make numbers. Kwa hicho kitu kipo, lakini mimi nadhani tu wasanii wenye vipaji wasijipressurize kuona kwamba kutengeneza numbers ndo wewe unakuwa ni msanii mkali. Tambua kwamba muziki ni maisha. Leo kuna nyimbo za kina Marjan Rajab ukizisikia unaona kabisa that was musician. Yani mpaka yani kwa mfano mimi natamani kama ingekuwa inawezekana nimuone Remmy Ongala, kwa sababu when I listen to his music naona kama bana, huyu jamaa nakuwa inspired. So music is a life, itegemea na maisha yako na unachokifanya leo. Usifikiri tu unachokifanya leo, kwa sababu ukitaka kutrend unaweza ukatoa tu nyimbo hapo unatukana tu watu kaeka YouTube na ika trend. Sheria. So muda mwingine sio nzuri sana kufuatilia hizo trend na times. So lakini pia ni vitu ambavyo vinakupa evidence ya kufanya mtu aonekane ni msanii mkubwa, kwa sababu hata leo msanii labda hakujui, mtu akujui, bwana Harmonize akiugo pale kutana labda viewers milioni 50, milioni 70, unaona it's a big artist. Umeona?
Okay.
Yeah, so numbers matter too.
What next kuhusiana na Angela? Umetuambia kuna project zake tayari.
Angela next ni kama tulivyosema, anatakiwa afanye matibabu kama itakuwa ni nje au hapa hapa, lakini then after that tutapata nafasi ya kuzungumza na familia, then sign contract au official au first lady, na tutatangaza na tutaalika kila mtu. Haitakuwa kitu kikubwa. So unajua kama sisi hatuna dogo.
Of course, yes.
Haiwezi kuwa dogo.
All the best. Natumai kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tutaanza na hizi project kwanza, then zitakuja kazi.
Yeah. Hizo project ndo kazi zenyewe. So akishakuwa under Konde Gang tu official, then kazi zinaanza kutoka.
Okay. Aha. Labda kingine cha kuwashauri artist ambao bado hawajapata management wala kupata usaidizi, unawaambia neno gani, Harmonize?
Mimi nafikiri tu we don't need to give up, kwa sababu nobody knows tomorrow. Muziki ni risky, lakini pia unapochelewa kutoka basi ujue Mungu anakuandaa uje kuwa better zaidi, kwa sababu unapokuwa unachelewa kutoka una learn vitu vingi, unaangalia, unajifunza nani anapatia, nani anakosea, na kwa sababu gani anakosea au kwa sababu gani anapatia. So mimi nadhani tuendelee kupiga moyo konde, kwa sababu hamna mtu ambaye anajua exactly siku ambayo Mungu atakushika mkono. So you don't need to give up. You have to work hard, recording ngoma, toa. Sasa hivi ni rahisi sana muziki wako ukirecord, una upload zako tu YouTube, una upload Audiomack, una upload wapi, so inawafikia watu. So you never know the siku ambayo Mungu amekuandikia milango yako ya riziki kufunguka.
Okay.
Yeah.
La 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 la.